Bismillahir Rahmanir Rahim. Babul khiyar, mlango huu unazungumzia khiyar katika biashara. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar Allah yaradhi yeye na baba yake, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha tabayaa rajulani, pindi watakapouziana watu wawili, fakullu wahidin minhuma bilkhiyar, basi kila mmoja katika hao wenye kuuziana wawili wapo katika khiyari, kukhiariana, kupeana ile khiyari katika ile biashara yao wanayoifanya muda huo. Maalam yatafarraqa, maadamu tu hawakutengana. Yani tukizungumzia khiyari, manake muda ule kama mtu biashara kaiona ina kasoro, anaweza akafanyaje? Akarudisha, yani akavunja yale makubaliano. Midhali tu kwamba wote wako pale kwenye ile biashara, yani hawakutengana pale, kwa maana kwamba kila mmoja akaondoka kwake. Kwa hiyo kama itatokea wameuziana alafu kila mmoja akaondoka, yule bwana akirudisha kusema nataka kurudisha pale, itakuwa biashara ishatuka. Kwa hiyo hiyo inakuwa haikubaliki. Ila muda ule kabla hawajaachana pale, anaruhusiwa kuvunja ule mkataba wa biashara. Wakana jami'an, na wakawa wote pamoja, yule mwenye kuuza pamoja na mnunuzi, alafu yule bwana akavunja ile makubaliano yale pale, haina shida, midhali wapo pamoja, amna tatizo. Au yukhayyir ahaduhuma al-akhar, au akampa khiari mmoja katika wale wawili mwingine, kwamba mfano mimi ndo ninayeuza na kuuzia wewe labda simu, alafu nikakwambia bwana, hii simu hii kama utaona kuna tatizo nirudishie. Kwa hiyo mimi nimempa khiari yule nani, mnunuzi. Kwa hiyo hiyo naye kwa hiyo hata kama wakitofautiana pale wakiondoka, akirudisha inakubalika yule bwana kuichukua ile biashara yake. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar, kama atampa khiari mmoja kati ya wale wenye kuuza na kununua, muuzaji na mnunuaji, akampa khiari mwingine. Fa in khayyara ahaduhuma, kama atamkhiarisha mmoja wao mwingine, fatabayaa ala dhalik, na wakauziana juu ya khiari hiyo, faqad wajaba albay'u, basi mauziano hayo yamewajibika. Mauziano hayo yamewajibika, manake yamesihi kwamba hao watu wameuziana. Wa in tafarraqa ba'da an tabayaa, na ikiwa wametengana kabla ya kuuziana, walam yatruku wahidun minhuma albai'a, na wala hakuacha yeyote katika hao wawili ile biashara. Sasa wameshauziana, hawakupeana khiari wala nini, sawa eh? Wa intafarraka, kama watatofautiana, yani watatengana sasa baada ya ile biashara yao, baada ntabaya, baada ya kuuziana ile biashara, walam yatruku wahidu minhuma, na wala hakuacha yeyote katika wale wawili albai'a, ile biashara, kwamba labda kaondoka biashara kaiacha pale pale, hamna, kaondoka nayo. Faqad wajaba albay'u, kwa hakika biashara hiyo imewajibika, kwa maana kwamba imesihi kwa yule kanunua, huyu kafanyaje? Kauza. Kwa hiyo pale kunakuwa tena hakuna mushkil.
Kwa hiyo pesa zake akampa pesa akaondoka nayo.
Kwa hiyo wametoka pale hakuna kilichoachwa. Huyu aliyenunua kaondoka nacho na huyu aliyopokea kile alichokiuza kaondoka nacho. Maana biashara inakuwa imesihi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii wamekubaliana Bukhari na Muslim. Wa lafdhu lilmuslim, lakini tamko la hadithi hii ni la Imam Muslim. Kwa hiyo hiyo ndiyo khiari. Kwa hiyo watu wanapouziana biashara, midhali wako pale pamoja, alafu wakatofautiana, kila mmoja kaondoka zake, maana hiyo biashara tayari imeshauzwa.
Wa an Amri
Kuna wale kina mama sio kina dada, anamtuma mtoto kama mchicha sijui nini, sasa anaenda kununua mchicha anarudisha. Sasa ule mchicha ule mama kaona ule mchicha ule haufai, yani sio mzuri nini, namwambia rudisha. Sasa wale inakuwaje katika mambo
Kutumia mbio katika biashara, tusifanyiane nini? Khiana. Tusifanyiane khiana.
ya
Kwa hiyo ina maana yule muuzaji kwa vile huyu ni mtoto, maanake ndio maana wakasema biashara ya mtoto hainini, haisihi. Yaani mtu akafanya biashara na mtoto haisihi.
maana mtoto anamfuatilia mchicha na nini, kwamba ile atachukua.
Haisihi. Kwa hiyo haisihi. Kwa hiyo lazima irudishwe.
Kwa hiyo kule inabidi yule mama akiona vile inabidi arudishe
Kwa hiyo ina maana yule atakayekuwa anauza hii biashara manake amchagulie ile ambayo unaona hii nzuri, amkabidhi, ampelekee.
nzuri,
Anasema wa an Amri ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Amri ibn Shu'aib, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, Allah wote awaria radhi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, albai'u walmubta'u bil khiyar, muuzaji na mnunuzi wapo katika khiyar. Albai'u walmubta'u bil khiyar, muuzaji na mnunuzi wapo katika khiyari, hata yatafarraqa, pale watakapokuwa hawajatofautiana, yani mpaka watengane. Albai'u walmubta'u bil khiyar, mnunuzi na muuzaji wapo katika khiyari hata yatafarraqa, mpaka watakapotengana. Tukizungumzia khiyari, manake mtu anaruhusiwa kuikataa ile nini biashara muda ule pale bado hawajatengana pale.
hawajatenga
Kwa bana, nauza 200 500, mimi bana na shilingi 100 bwana. Bwana 100 haina maslahi kwangu bwana. Hivi na hivi, basi nitakupa 150. Haya bwana. Sasa kaiangalia biashara, bana biashara ni kama ndio hivyo bwana, basi bwana. Pale anaruhusiwa. Lakini 150 bwana. Ukatoa 150, wewe ukachukua, yule akachukua 150 kaondoka. Alafu baada bwana hii biashara yenyewe bwana nimeona pale, hiyo tena inakuwa hiyo juu yako. Utajua wewe kwa kuipeleka hiyo biashara. Ila hapa tushamalizana.
tumalizana.
Ila isipokuwa antakuna safaqata khiyar, isipokuwa iwe kwa mafanikio ya khiyari, isipokuwa iwe kwa mafanikio ya khiyari. Yani kwamba mtu anaweza akavunja kwamba mkapeana khiyari ndani ya siku mbili, bwana nakuuzia hii biashara lakini nakupa siku tatu, kama kuna lolote rudisha. Zikipita siku tatu hiyo tena biashara mimi na wewe tumemalizana. Ndio hiyo mafanikio ya nini? Ya khiyar. Kwa kama itatokea hivyo, kama mtu kampa bana nakupa siku mbili, leo na kesho, kama kuna lolote biashara yangu nirudishie, hiyo inakuwa haina shida. Wala yahilu lahu, wala si halali kwa huyu muuzaji huyu, wala yahilu lahu, si halali kwa yule anayeuza, yani mwenye kile kitu. Maana kuna watu bwana wajanja wajanja hapa mjini. Ayufariqahu, kutengana naye yule anayemuuzia, sawa. Khashiyata an yastaqilahu, kuogopea kwamba yule bwana atavunja ule mkataba wa mauzo. Labda naona kwamba hapa nikizidi kukaa hapa bwana, sasa ngoja afanye faster faster tu, ili mradi washikesha tengana, si ndio biashara ishatuka tayari. Sasa hiyo ndio haitakiwi, si halali, unakuwa umemfanya dhulma. Mtume kakataza jambo hili. Mtume kakataza jambo hili. Kwa hiyo si halali kwa yule mnunuzi, muuzaji kufanya kutengana naye katika kule yule anayemuuzia, khashiata anyastaqila, kuogopea kwamba yule mtu atavunja ule nini mkataba. Rawahu al-khamsa, hadithi hii imepokelewa na imamu watano, illa Ibn Majah, isipokuwa Ibn Majah. Rawahu Daraqutni, amepokea Daraqutni.
Na wa Ibn Khuzaima, na Ibn Khuzaima amepokea hadithi hii, wa Ibn al-Jarud, na Ibn Jarud, wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, hata yatafarraqa an makanihima, mpaka watakapotengana kutoka katika ile sehemu yao waliokuwa wanafanyia biashara. Mkataba pale mtu yupo katika khiari ya kuuza na kununua, mnunuzi anaweza kavunja mkataba, muuzaji anaweza kavunja mkataba, midhali wote wako pale wanauziana mpaka watakapotengana an makanihima, kutoka katika ile sehemu ambayo wao walikuwa wanauziana. Tuliuziana hapa darasani, wewe ukatoka ukaenda zako huko na mimi nikatoka nikaenda zangu huko. Manake hapo tayari tushatengana, biashara ishafanyeje? Ishafanyika. Hamna tena kusema mimi bana.